Kalonzo wa Musyoka guka guku. Mundu wothe etikitie Wamarua ni mwega oe moko iguru. Mundu wothe oe Muturi ni abutirwo ni undu arutite wira mwega oe moko iguru. Mundu wothe oe ni tugucokia Muturi na njira njega oe moko iguru. Bas, uyu ni Muriithi wa Kang'ara, ndi Mumbui wa mbari ya Gacau. Mimi ndio chairman wa Jubilee Kirinyaga, na mimi ni member ni Salvation Army member number 817, na mimi ndio patron wa mashabiki katika Kenya na diaspora. Na nikisimama hapa mimi nimefurahi. Karaba tumefanya kazi na yeye, na mundu wothe nioi niĩ na Karaba twikaga ati bamwe akithikagio ndokinyeke ati tugeka ati kithe muti uyu uguo. Koguo Karaba maitu nioi my Lord Bishop nioi kanitha cia ACK guti bandu nditoikaine ona ndi wa jeshi la wokovu niĩ ACK number 1 kundu guothe wathi Bishop rĩrĩa ũthiĩte thabarĩ nĩ inũngamagĩra tuna Karaba na Karaba niwe turathondekaga wabici, tulikuwa tunatengeneza ofisi ndio president wetu, candidate wetu wa presidential candidate Matiang'i, Dr. Matiang'i akuja afungue hapa Kutus. Na mimi Karaba kwa sababu ameenda, nataka Dr. Matiang'i tafadhali ukuje tufungue hiyo ofisi. Ni sawa, ni mugoka inyuothe, ni muretikia kana bathi wega, ni mwetikia nie tulikuwa hapa kwa Masisi, mkanituma niende nilisahau ngatha ya rũrĩrĩ, ngatha ya Martha Karua, na nĩguo tũrutĩte wĩra nake. Mũndũ wothe akenete nĩ mheshimiwa Martha Karua oe moko igũrũ. Mũndũ wothe akenete nĩ mheshimiwa Matere wa Kereri oe moko igũrũ. O, no, tũngiuga ithuĩ, niĩ ona ndikwenda gũikara aba. Ithuĩ Karaba nĩ mũĩ, ararĩ wa ndũĩ. Huyu ti alikuwa wa Jubilee. Na Jubilee tunasema one, one. Kwoguo tariki 10, tarehe 10 next year mwezi wa 8 2027, nyinyi nilimwambia 2022, tukamwambia mother na baba mukiuga mugokira ndwi tene. Your Excellency the President Uhuru, andu aya mokirire tene no riu marakoma tene na makaga toro. No ithuĩ tukuga ũguo Bishop ũthiĩ ũboere nĩ mũgokĩra mweri 10 mweri wa kanana 2027 nĩ mũgokĩra inyuothe, andũ othe magokĩra othe, tũthiĩ tũkamunyũre moe moko igũrũ. We Karaba thiĩ na wega, nawe Riggy G mbona President Uhuru, tondũ nĩ ndĩratũmĩtwo nĩ andũ aya makanjĩra njũke ndĩmũrete bamwe. President, Your Excellency, wĩna mbũri nyingĩ, eta athuri aya kũrĩa Icaweri moke maboerwo nĩ Mama Ngina na wĩte Bishop no njĩte tũke tũnyitane bamwe kĩrĩma gĩkorwo kĩu. Nĩ andũ aigana marenda kĩrĩma gĩkorwo bamwe na athoni aitũ ikamba bamwe na Wamarua hamwe, nĩguo twĩke atĩa? Nĩ mwĩtĩkĩtie nĩ tũgeka atĩ? Nĩ mũgetĩkĩra tũbĩtie rĩngĩ? Ma Ngai nĩ ndamwĩrĩte na rĩu nĩ mũrerira.
Haya haya, no tuthiĩte wega tiguo? Kuna wanafunzi wa Karaba nimesema wasimame, lakini siwapatii chance. Nimeambiwa hivyo na wakili. Wanafunzi wa Karaba. Huyo ni mwanafunzi wa Karaba ameniambia ni ndio hao, ndio hao, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Hata wewe Wambugu ulifundishwa na Karaba. Kumbe amefundisha Karaje na even politician. Tupigie Karaba makofi hata mahali yako asikie. Aya, now allow me to usher my friend, my brother, amekuja all the way from Gichugu sababu hata yeye anafikiria Karaba alikuwa mwalimu wake.
Let's appreciate Mheshimiwa Gichimu. Etagwo ndungata. Etagwo ndungata. Na atwĩre mũcibi kana no ũrathiĩ na mbere.
Thank you, Honorable Gitari. All excellencies present, led by the fourth President of the Republic of Kenya, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta. All dignitaries present, all protocols observed, and I abide with all the protocols that have already been established. The clergy led by the bishop, the family of our friend, Honorable Senator Karaba, na aikari a Kirinyaga, nĩ ndamũkeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani, mũrĩega. Mimi naitwa Robert Gichimu Githinji, mbunge wa Gichugu, na mimi sina mengi ya kuongea because wale watu wanaongeanga wakiwa wa mwisho, sana sana mambo mengi huwa yameongewa, na nikiongea mengi sana nitakuwa narudia. Na vile nilifunzwa na my senior who inducted me into the legal profession, Honorable Martha Karua, aliniambia wakati mambo yote imeongewa and you had to do submissions, unasema you concur and you have nothing useful to add. But only one thing nitasema, mambo ya kanisa. The last, wakati wa mwisho tulikutana na Karaba ni kwa kanisa. Kanisa ĩyo yanyu ya Kiamuthambi. Na twarĩ kũu nĩ ũndũ wa gũsupport maũndũ ma gwaka kanitha. So itanya rĩu ararĩ narĩo no njuge, tafadhali kama viongozi, mimi nikiwepo, mkituita tutakuja kuwa support kulingana na vile Mungu atatusaidia, so that we can continue with that legacy ya church, kusaidia kanisa. Hayo mengine ya peace, kushirikiana. Mimi tulijuana na Karaba tukiwa kwa siasa. And the first rally I went tukajuana na Karaba ni wakati alikuwa na run after winning the case in court. Na mimi nilikuwa pande hiyo, hata kama Gachoki Gitari ni rafiki yangu, that time I was supporting him. And I learned a lot through that politics. Na mimi nikaingia kwa siasa, na Mungu akanisaidia, nikaingia nikakuwa kiongozi wa watu wa Gichugu. Kwa hivyo ningeomba sisi kama viongozi, irrespective of our party differences, party affiliation, tuungane na tujenge Kirinyaga yetu, kwa sababu at the end of the day we will be measured with the legacy that will leave for the people that you serve. Asanteni, na kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki. May the soul of Honorable Senator Karaba rest in eternal peace. Family, may God grant you comfort and peace that you deserve at this particular time. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Haya, thiĩ ũgeithie andũ, geithagia andũ, mbia nĩ ithiraga. Haya. Are you ready to listen to our women rep? The one who milks what? Lion while sitting on porcupine. Ũrĩa akamaga mũrũthi eikarĩire njege. Let's welcome Gaceri Gaitũ. Makofi.
My Lord Bishop, Your Excellencies, all protocols observed. Na andũ a Kirinyaga, mũrĩega? Mũrĩega? Bwana asifiwe. Ciakwa kũrĩ nyina Njeri, na nĩ tuokĩte macakaya tũgĩgũkora na tũkĩrehe ndũmĩrĩri itũ, na makĩria njuge ithuĩ nĩ tũgũka ũmũthĩ na nĩ tũkwehera, no Ngai ũrĩa ũtũraga matu-inĩ nĩwe ũrĩkũroraga na ciana ciaku, ciana iria ciatigwo. Ũyũ nĩwe mami wanyu, nĩwe rĩu arĩmwĩraga nĩ left kana nĩ right. Koguo amwĩta mũcemanio Amwĩra ũũ nĩguo kũrathiĩ, mũkamũthikĩrĩria. Poleni sana kama familia. Senator Karaba ahuruke ũhoro na Mwathani aromuroraga. Mimi nitakuwa mchache wa maneno, na wa mbere nĩ kuga ngoro yakwa nĩ ĩraigua ĩhoreire ũmũthĩ. Nĩ ndona His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ ndona His Excellency Rigathi wa Gachagua. Nĩ tũkũnyitĩrĩra na mateke ta atongoria nini. Nĩ mũkũmĩrĩria mateke na inyuĩ mũnyite hĩa nĩ ũndũ nĩ inyuĩ kĩrĩma gĩetereire mũkĩbange. Na mkimaliza kupanga mlima, tunaona marafiki zetu hapa, namuona Fred Matiang'i, namuona Kalonzo Musyoka, namuona Eugene Wamalwa, namuona pia James Orengo. Mshikane na hawa viongozi, kisha ya kwamba huu uongozi wa kifua na kuiba fedha za wananchi tumeuondoa mamlakani. Juzi tume eti 50 billion Kenya shillings, pesa ya hawa wananchi wameweka wanawategemea. Niĩ ndĩnyihĩtie ta mwana wanyu atongoria, nyinyi ndio tunatizama. Please not let your egos come before the great matter that awaits this country on 10 of August 2027. Mkae mzungumze hata kukiwa, mhakikishe ya kwamba tunaenda safari moja ili tufike hapo tamati. Nikimalizia pia niseme identity cards. Tunasikia kwamba sasa hivi kuna regions ambazo ni priority, zingine zinaachwa nyuma. Niwakumbushe wenye wako kwenye serikali, hizo ofisi, you hold them on behalf of the Kenyan people. An identity card is a fundamental right. It cannot be derogated. It cannot be inalienable. Mhakikishe ya kwamba mna hizo IDs, mkishindwa tutakuja pale Nairobi tuzikujie kama wananchi. Na andũ aitũ a Kirinyaga ngũkinyie hau. Ngai wa muoyo amũrathime, ahe Senator Karaba kĩhurũko gĩtathiraga. Asanteni sana, wabariki.
Haya, tunaenda kumalizia, tupatie vigogo. Tunaenda kumalizia ili tupatie vigogo wetu wa mko tayari kukaribisha Seneta Murango? Seneta Murango, kuja usalimie watu yako.
Thank you, our Lord Bishop na viongozi tukiongozwa na the fourth President Uhuru Muigai Kenyatta, Riggy G, Matiang'i, Kalonzo, Martha, Eugene Wamalwa, Muturi, wote na watu wa Kanyakine, hamjambo? Hamjambo? Mimi nitasema mambo mawili peke yake kwa sababu mimi ni mmojawapo wa wale ambao walifaidika pakubwa na kiongozi ambaye anaitwa Senator Karaba. Mimi nilikuwa mmoja wa wanafunzi ambao walianza shule ya Kandieri tukiwa wachache sana, mimi nilikuwa kwanza. Na kiongozi wa kwanza ambaye alikuwa kuja akatujengea darasa, kwa sababu tulianzia kwa workshop, alikuwa huyu kiongozi ambaye amelala hapa. Na kwa hivyo ndio maana naomba Mungu aweze kupatia familia nguvu na ususuani ili waweze kukabili mawimbi mazito ya huzuni wakati wamefiwa na baba yao. Wazee na baba ni wazuri. Huwa naambianga watoto wangu ya kwamba Mbamba ndio peke yake anakusainia cheti cha kuzaliwa, death certificate, ili uwepo uweze kumsainia hati ya kifo wakati atafariki. Mbamba peke yake ndo huwa anakununulia nguo zako za kwanza unapozaliwa, ili uweze kumnunulia zake za mwisho wakati atakuwa anaaga. Mbamba ndio peke yake ambaye atajitolea kila kitu kuhakikisha umeishi maisha mazuri. Na kwa hivyo tumepoteza mwamba na ndo ametukusanya hapa. Waswahili husema wavuvi wa pweza hukutana mwambani. Na kwa kupoteza mwamba leo, wavuvi wa pweza wote ndio hapo wamekutana. Na kwa hivyo mimi ningeuliza wavuvi wa pweza tukiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Riggy G, Matiang'i, shikaneni nyote, tuwe na umoja, tuweze kuokoa nchi hii. Wananchi hawa wote hawajawahi ona hivi, ni mara ya kwanza kuona hivi kwamba umekaa pamoja. Na ndiyo maana ni kama gangaganga ya mganga ambayo inaacha wagonjwa na matumaini. Saa hii wako na matumaini makubwa ya kesho kwa sababu mmekutana na mmekaa pamoja. Kwa hivyo ni vizuri mnogozane, hata kama ni kutakuwa na ufifi hapa na pale, watu wataongea. Huwa nasema hata mkiongea mtasemwa, lakini sifa nzuri za marehemu peke yake. Waswahili wanasema ishi ulaumiwe, kufa usifiwe. Na kwa hivyo tukiwa hai, shikaneni, ongeeni, tuonyesheni njia. Namalizia njire andu a Kanyekini na andu a Kirinyaga turi o kuo na ithuĩ nĩ tũkũmĩrĩria, no tũtigetĩkĩra rĩngĩ kwendia mũcinga tũgũre thimũ. Nĩ twagũrire thimũ na nĩ tuonete ũrĩa tuonete ndagĩka ĩno. Gatiguo andũ aitũ nĩ mũĩ tũkĩaria nĩ inyuĩ ndamwĩraga mwĩrĩgĩrĩro wa ngitĩ ũthiraga riko rĩa bi. Atongoria me aba nĩ mabingũrĩte riko, oyai ibandĩ, oyai kura, rĩkĩbingwo tũkorwo tũthĩ. Ngai wa moya mũrathime na mũtũrie.
Your Excellency, there is a young man from Karaba's family called Karani. Karani, simama tu. Nimesikia our Lord Bishop akiuliza ameandikwa mheshimiwa kwa nini? Huyu kijana wa Karaba, hata before the father died, alikuwa amesema anataka kuwania kiti ya MCA wa Kanyakine. So any support that can be given to that young man, mi hata uwe chama gani ama chama gani, hata kama itakuwa chama sitakuwa, I will support you. I promise. Now I'm about to invite somebody. This somebody is from Kirinyaga. This somebody, I worked with her closely. We were competing for the seat of governor. Si ndiye kigogo kutuitia vigogo wengine. We ran with her on one ticket. I was the running mate, but we were not lucky. Nitwakurumanire that time. Ni sawa sawa? But we still hopeful. Sawa sawa? So I was Martha Karua's running mate in 2017, but our bid did not.